E bwana, Mange Kimambi ameendelea kutusanua juu ya wanajeshi kuwa upande wa wananchi. Ameposti taarifa hii huku akisindikiza na picha za Wajeda, lakini hajawaonyesha moja kwa moja, wengine kaonyesha gwanda zao, lakini wengine kaonyesha miguu, huku akiandika ujumbe ufuatao. Amesema kwamba hawa mama na mtoto wameamua kumaliza nchi ya Tanzania. Sijui Tanzania iliwakosea nini hawa viumbe wawili sidhani kama kuna watu duniani wanaichukia Tanzania kama Samia na kijana wake Abduli, maana wameiba kila kitu mpaka nchi imebaki nyeupe, ila bado hawajatosheka. Sasa wanataka waiache nchi ikiwa kwenye machafuko. Anyway, message kutoka kwa wanajeshi kuja kwenu nyinyi na sasa hivi wananitumia profile kubwa kuwa wao ni wanajeshi, ila ndo siwezi kuposti hizi prof, inabidi ni posti prof kama hizi ambazo hazitoi identity. Sante. Message kwa Watanzania kutoka kwa wanajeshi kuhusu na tukio la Polepole Mange Nikwambie tu ukweli, asilimia kubwa sana ya wanajeshi wamekasirika sana, hasa leo juu ya kutekwa kwa Balozi Humphrey Polepole. Sisi kwa mfano saizi tuko mipakani, makambini na nje ya nchi, na hatulali usiku na mchana kulinda nchi dhidi ya adui wa nje, lakini huku ndani kumbe hakupo salama. Basi kazi tunayoifanya haina maana kama tunajilinda na adui wa nje, halafu ndani kuna kuwa na umwagaji mkubwa wa damu. Taifa halipo salama. Wanajeshi tusije shangaa siku moja sisi tupo mipakani halafu familia zetu zimetekwa. Hatutakubali kamwe. Waambie raia hakuna wakati mwingine wa kupata nafasi ya kuunguaji mkono kama huu kuikomboa nchi yao. Wakishindwa sasa wategemee hali mbaya sana, haijawahi kutokea Tanzania. Sisi tupo nyuma yao 100%. Hakuna polisi au chombo chochote cha usalama kitashindana na wanajeshi. Waambie pia kuwa Captain Tesha yupo na atarudi tena kuongea na wananchi wasiogope. Wakati jitihada nyingine zinaendelea, Mungu amewainulia Captain Tesha kwa sasa wamsikilize. Taarifa zako zote na unazozituma tunazifuatilia sana. Tunawahakikishia Watanzania kuwa hakuna damu ya mtu wala jasho la Watanzania itaenda bure. Ipo siku kila mtu atabeba mzigo wake. Waambie wanajeshi tunawapenda sana Watanzania na tunawalinda Watanzania kwa nguvu zetu zote. Waambie wasiogope. NB polisi mjitafakari sana. Tarehe 29 inaweza kuwa ni vita kati ya polisi na wanajeshi. Anyway, tunajua hamwamini, subiri tuone. Akamaliza na kuandika kwamba please hide my ID. Bado tupo vitani. Bwana Mange Kimambi ameendelea kutusanua Watanzania na kuendelea kutoa taarifa za chini ya kapeti ambazo zinatumiwa na jeshi la wananchi, kwa maana kwamba wanajeshi nao hawajapendezwa na hali inayoendelea katika nchi ya Tanzania, so wameamua kusimama na kuzungumza na kumwelekeza Mange Kimambi aendelee kuambia Watanzania Wasiogope Oktoba 29 watoke, kama kutatokea shida yote na polisi, basi kama jeshi litasimama na kuwalinda wananchi wakiwa chini ya Captain Tesha, na atarudi tena kuzungumza Captain Tesha. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.